Mchaka mchaka, mwendo wa kurukaruka ndani ya kata ya Bendera iliyopo katika jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Yote haya yamejiri katika hafla ya kufunga mashindano ya ligi ya Samia Cup kwa ngazi ya tarafa yaliyohusisha tarafa ya Ndungu ndani ya jimbo la Same Mashariki. Mashindano hayo yaliyofanyika katika uwanja wa mpira wa miguu wa Majengo ulioko katika kata ya Bendera, yaliyoandaliwa na mbunge wao mpendwa Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, yalikuwa yakihusisha timu ya Bendera FC kutoka katika kata ya Bendera na timu ya Boda FC kutoka katika kata ya Ndungu. Hafla hiyo ya kufunga mashindano ya ligi ya Samia Cup iliyohudhuriwa na mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Same Mheshimiwa Azakarisha, huku akiambatana na msafara wake. Ni mashindano ambayo yalijaa baraka tele, kwani mashindano hayo huleta umoja na mshikamano kwa kuwaunganisha vijana kwa pamoja.
Mashindano haya yameanzishwa kwa gharama kubwa. Haya mashindano yameanzishwa yakiwa na tija kuwaunganisha vijana wa jimbo la Same Mashariki. Mbunge amewekeza fedha nyingi kuhakikisha vijana wanapata burudani, lakini vijana wanapata muda mzuri wa kufahamiana, kwa sababu leo hii watu wa Ndungu na Bendera wanafahamiana timu moja na nyingine, lakini pia hivyo hivyo mashabiki. Mbunge ameanzisha mashindano haya akiwa anajua kila mmoja ataonyesha uwezo wake na kila mmoja atafurahia mashindano haya. Lakini kikubwa zaidi, mbunge ameanzisha mashindano haya kuwaunganisha vijana wa jimbo lote, vijana wa tarafa nzima, akiwa anaamini muda mtakaotumia hapa kwenye uwanja huu inawezekana ni muda ambao pengine kusingekuwa na mpira, tungekuwa tunawaza mambo mengine ambayo hayafai. Sasa sisi kama umoja wa vijana ambao tunalo jukumu la kulinda chama chetu na serikali, hatutakubali mashindano ya mbunge yaharibiwe na mtu yoyote. Hatuwezi kukubali mashindano ya Samia, tena yanaitwa Samia Cup, yaharibiwe na mtu yoyote mwenye nia yake ambayo sisi hatutaki kuijua. Tunategemea mpira uwe wa busara na wa ustaarabu. Tunategemea waliokuja salama kutoka Ndungu warudi salama, na siku nyingine na nyie Bendera muende Ndungu mkacheze mpira. Hatutegemei kesho na kesho kutwa hii kama vijana wa Bendera wanaogopa kwenda Ndungu kwa sababu walimuumiza Salimu. Hatutegemei hicho kitu. Mpira ni urafiki, mpira unajenga ujamaa na undugu. Ndio kitu tunachokitegemea leo kwenye hii mechi.
Hakika mpira hujenga urafiki na vile vile hujenga ujamaa, kwani hata mashabiki waliohudhuria katika uwanja huu wa mpira wa miguu wa Bendera wameonyesha dhahiri kuwa ushirikiano ndio nguzo kubwa kwa wanasame Mashariki. Hakika watu hawa huishi kwa upendo, kwani wameendelea kuonyesha utulivu wa hali ya juu ndani ya uwanja huo.
Na ninaamini kwa utulivu huu tutakwenda kushuhudia burudani nzuri, tutakwenda kushuhudia mchezo mzuri, na hata mheshimiwa mbunge atazidi kutuunga sana katika mchezo.
Niwaombe muonyeshe mchezo na mcheze kwa kuheshimiana. Vurugu hatupendi. Mshindi atakayetokea ndio huyo tunayemhitaji.
Ndugu zangu wana michezo, tumekuja kuangalia mpira, hatujaja kuangalia vurugu. Kwani waombe, mpira ni furaha, sio karaha.
Tutatamani kuona amani inadumishwa kwa upande wa mashabiki wa timu zote mbili, kwa sababu lengo la michezo hii ni kutuunganisha vijana, lakini si kututenganisha. Kama hivyo ndivyo basi, ningeomba sana amani idumishwe baina ya mashabiki wa timu zote mbili, maelekezo ya michezo yazingatiwe.
Ilikuwa ni mwendo wa vuta ni kuvute. Kila timu ilionyesha umahiri wake, kwani ndani ya dakika 90 za mchezo huo hakuna timu ambayo iliruhusu goli katika lango lake. Kutokana na matokeo hayo, yalimlazimu refa kupuliza kipenga kuelekea katika hatua ya upigaji wa penalti ili kuweza kumpata mshindi wa mchezo huo. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Hatimaye Bendera FC imeibuka kidedea kwa magoli 5-4 dhidi ya mpinzani wake Boda FC. Ushindi huo umepatikana baada ya mikwaju ya penalti.
Ilisalia furaha kwa upande wa mashabiki na wachezaji wa Bendera FC baada ya kujitwalia ubingwa wa magoli 5-4, huku ikisalia huzuni kwa upande wa mashabiki na wachezaji wa Boda FC kutoka katika kata ya Ndungu.
Mpira wa leo ulikuwa mzuri, tumepambana dakika 90 tumetoka bila bila. Mungu amesaidia kwenye penalti tumeibuka mshindi. Tunamshukuru ana Kilango kutuletea nini ligi ya Samia Cup, tunamshukuru sana.
Mchezo wa leo ulikuwa ni makosa madogo ndio ilisababisha sisi tupoteze mkwaju wa penalti. Ni matokeo ya mchezo, ni matokeo. Tumekosa nafasi, wenzetu wakatumia nafasi ya madhaifu yetu kushinda.
Kutoka hapo sina la ziada. Nikiripoti kutoka katika uwanja wa mpira wa miguu wa Majengo ulioko katika kata ya Bendera, jimbo la Same Mashariki, wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambapo ndipo mchezo huo ulikofanyika. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.